Kufuatia mgomo uliopita wa matabibu wetu mabingwa wa kutibu magonjwa yote ya viumbe hai hapa nchini, sasa umechukua sura mpya.
Kilichotuleta leo mbele ya halaiki za watu ni kwamba tunaomba msamaha. Tunawaambia wananchi, tunawaambia jamii yote iliyotuzunguka kwa yote yaliyotokea, mambo ya migomo. Kiukweli kabisa tunainua mikono juu na kusema tunaomba msamaha.
Nianze kuja kusema hapa, ninaanza kupinga kauli ya kwamba tumekubaliana madokta wote. Usiseme kwamba sisi tumekubaliana. Umekubaliana na nani? Hamna haja ya kuinua mikono. Unainua mikono ya nini? Umekubaliana na nani uje kuomba msamaha?
Wanyama hao ambao wanashughulikia mambo ya matibabu katika majengo au mahospitali. Hivyo basi yalikuwa kama maji yaliyokuwa yanatiririka katika mkondo mmoja, lakini yakagawanyika katika njia mbili.
Mtangazaji mwenzangu, nakudai
Hapana, unidai.
au unanidai?
Hapana, sikudai.
Kwa hiyo
Hatudaiani, tupate habari kamili.
pate habari kamili.
Lakini niseme tu tumejisikia vibaya na tumerudi, tunamwomba na Mheshimiwa Rais msamaha. Sisi hatutarudia tena, tuko tayari hata kusamaha mshahara wetu wa miezi 6. Hatutapokea mshahara wala chochote, tutafanya kazi bure free.
Sawa sawa.
Tutaishi kwa kutumia biashara zetu ndogo ndogo kuendeleza hili swala. Kwa hiyo mtusamee sana, na mimi nimejificha kwa sababu ndugu na jamaa wa wagonjwa walioacha dunia bado roho zao hazijarudi kuwa kwatu, lakini wametusamee
Baada ya tukio hilo, simu za kiganjani za waandishi wetu ziliita. Hatimaye waliopiga simu ni madaktari wengine ambao walikuwa na mkutano kwenye press nyingine katika azimio jingine, na ujumbe ulikuwa ni mwingine.
Kwa niaba yetu wote madaktari na kwa niaba ya mwenzetu aliye, sisi tupo kitu kimoja. Kwanza kabisa hatukubaliani na suala la kuomba msamaha. Kilichofanyika awali kilikuwa kimepangiliwa na watu wenye akili timamu. Hakuna mtu anayekurupuka, hamna standard 7 anayekuwa dokta. Tumegundua njama inayofanywa, tumegundua kuna watu wanatumiliziwa.
Na yoyote atakayekuja kusema kwamba hatukutumwa, huyo ni muongo na ni mnafiki.
na tunajisikia aibu kwa yaliyotokea.
Sisi tumekubaliana.
Kwamba nimesimama kusema hili nikiwa siogopi chochote. Najua lolote linaweza kutokea na ni vigumu kabisa kuniteka. Sitekeki kirahisi. Sitekeki kirahisi, niwakatalie hivyo. Sitatekeka kirahisi, na ukweli ni kwamba sisi hatukubaliani nao. Na mwenzetu aliyetekwa yupo ndani. Tupo naye kwenye kikao, tunajaribu kujipanga. Wao wanaona kitu rahisi, wanaona ni kitu kidogo. Wewe unasema unaomba msamaha. Jiulize. Kama wao wanaomba msamaha, sasa kwa niaba ya madaktari wote tunaomba msamaha. Unavyoomba msamaha na aliyetekwa,
Yule aliyevimba yuko vizuri na amerudi salama kabisa. Mkae mkijua hivyo, na yeye amekubali kabisa tuombe msamaha. Tumeinua mikono yetu juu.
muangalieni vizuri, katumwa huyo. Kapandikizwa. Alafu bila aibu, mtu mzima kabisa na familia anapandikizwa. Kwa niaba ya wenzetu wote nimekanusha hiyo kauli, msimamo wetu uko vile vile. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba muende.
Mtangazaji mwenzangu, hapa tayari kuna makundi mawili ambayo moja limeomba msamaha na wengine hawatambui msamaha. Hii inakuwaje?
Labda kikawaida huku wanapoelekea, labda watakuja matabibu wengine na watafanya maamuzi mengine.
Na katika jambo jingine, basi tunaendelea na habari, lakini je, mwanaume anasifiwa sura?
Mwanaume asifiwi sura, mwanaume anasifiwa kazi.
Je, mwanaume anasifiwa handsome?
Mwanaume asifiwi handsome, mwanaume anasifiwa kuingia benki kudeposit ama kuchukua.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa TBC1, lakini kumbuka barafu. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa TBC1.
Haichemshwi. Moto, barafu, askrimu.